Wanadharaulika hata katika familia kutokana na changamoto hii ya nguvu za kiume. Imekuwa ni janga kubwa, imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa vijana wengi. Kwa upande wako wewe unazungumzia swala kama hili, sababu wanakwambia ni jambo ambalo ni la fedhea sana, na ndio maana ukamkuta mtu tu akaja akatoka akamwambia bwana, mimi na changamoto hii na hii, au kapiga swala marafiki kumueleza changamoto yake hiyo. Mwisho wa siku anakaa anajikuta yuko yeye kama yeye, anaogopa kwenda kukutana na mwanamke kwa hofu ya kwamba nitachekwa. Kwa upande wako wewe una uwezo wa kutibu swala hilo?
Kutibu hilo na uwezo wa kutibu. Nimalizie kukujibu swali lako la kwanza kuhusu mavazi, kuhusu vifaa. Leo ni siku ya kazi, sisi kwa kazi yetu, ofisi yetu ni siku yoyote nafanya kazi.
Ndio. Hamna labda mwingine mpaka Alhamisi mpaka lini?
Hamna tatizo, halisubiri siku. Ila bali kuna wale wengine wanaitibu kwa kutumia majini ya kichwani, mpaka apande majini kichwani hivi anatetemeka.
Ndio, ndio.
Akishapandisha majini ndio anaangalia shida za watu.
Za watu.
Kwa hiyo yule ana siku maalum, siku za ibada zingine hawafanyi kazi kiimani ya dini. Na mimi kutokuvaa kaniki, sijui kuna usinga, sijui tunguli, sijui nini nini nini, vyote vipo ambavyo tunafanyia kazi. Lakini hapa tulipo ofisi hii ambayo ni ndogo, lakini ofisi kubwa ipo ambayo tunafanyia kazi. Ofisi hii ni ndogo ya kutolea huduma za dharura, kwa sababu huku tupo shamba. Kwa hiyo ofisi ipo nyumbani, huku tupo shamba, na huku shamba pia naye huduma tunatoa kama unavyoona hapo, vidogo vidogo vipo tunavyo. Pia tunatoa huduma za watoto, mtu ghafla akapata hatari ya nyoka, amegongwa nyoka, kama hivyo shamba, mtu kajikata, dharura, hospitali zipo mbali, dawa ambazo za kumsaidia haraka zipo. Na pamoja kutokana na hiyo changamoto ya nguvu za kiume, kweli changamoto hizo nyingi kwa vijana nyingi.
Sawa, tuende kwenye
Na changamoto hii kwa vijana inatokea kwa kutokana vilaji navyokula sasa hivi, na changamoto inatokea kutokana na mafuta mwilini.
Ndio.
Sasa unakuta ndio maana nguvu za kiume zinapungua, naye kutibika zinatibika.
Lakini pia kuna watu wanakuambia bwana, mimi nilikuwa vizuri sana, pengine nimerogwa. Kuna uwezekano wa kuroga kwenye upande huu wa nguvu za kiume?
Uwezekano wa kulogwa kwenye nguvu za kiume upo, au uwezekano wa kulogwa kwenye nguvu za kiume haupo, kulingana na afya, kwa sababu mafuta yanapokuwa mengi mwilini unakuta nguvu za kiume zinapungua. Mawazo yanapokuwa mengi kichwani, msongamano wa mawazo, unakuta nguvu za kiume zinapungua. Au kama una upungufu mwilini, basi unakuta nguvu za kiume zinaweza zikapungua.
Hapo hapo kuna watu wanakuambia pengine unakutana na stori za vijana mtaani na nini, nakwambia mwanamke yule kaniloga mchawi, kwamba kachukua hivi na hivi vitu fulani hivi ambavyo vimeenda kusababisha mimi kufungwa kabisa nguvu za kiume. Aidha pengine alimuumiza huyo mwanamke, basi mwanamke naye akaamua amuumize kwa njia hiyo ya kusababishia nguvu za kiume. Hiyo imekaa kaaje? Au pengine ni story tu ambazo zipo?
Kufanyana ubaya kwa kweli tusifichane, tuwekane wazi. Kufanyana ubaya ni kupo, kwa sababu vitu vibaya ni vipo.
Ndio.
Vitu vibaya ni vipo, ila sisi tunaangalia kwenye kufanyeje, kwenye kutibu. Lakini nguvu za kiume zinaweza zikapungua. Aidha kwa vijana wengi sasa hivi, hata hawa wadada zetu hawa tunaenda nao, kikuta pengine bado tarehe zao za mambo yao yale kama bado hajaisha vizuri kutokana na tamaa nini, inawezekana tu ukaingia mara ghafla tu, lakini ile joto inaweza ikaasili,
Oh, kumbe inaweza ikawa inasiwa wakiwa katika siku zao.
inaweza ikaasili. Sasa unaweza ukamchukulia pengine amefanya kitu kibaya, aidha ameenda kwa mtaalamu, kwa sababu sisi wataalamu, yani mtu kila anajulikana mtaalamu tu, nakuendea kwa mtaalamu, naenda kukuloga kwa mtaalamu. Sio wataalamu wote wanaloga.
Lakini kwa nini mezani kumekuwa na kundi kubwa watu kuamini kwamba kila mtaalamu anaweza akafanya kazi yoyote, iwe kwa wema au kwa ubaya?
Hamna.
Kuna wataalamu na wabaya, kwa sababu mtaalamu hawezi kufanya kitu ambacho kibaya. Na katika husani kwenye upande wa unapotoa huduma za kuponesha watu, hautakiwi tena ushike kitu kibaya ambacho cha kuzuru watu.
Sawa kabisa.
Na kwanza sisi kitu kibaya ambacho toka unavyoanza kufundishwa zile dawa, hutofundishwa kitu kibaya chochote, kwa sababu na wewe ni binadamu, una moyo, inawezekana huyu akakukera, huyu akafanyaje, unajua changamoto za duniani.
Sawa kabisa. Tuko katika miezi hii ya mwisho kuelekea masuala mazima ya kampeni kuanza, kuelekea masuala ya uchaguzi, na mwaka ujao inshallah tunaweza tuingia kwenye uchaguzi wa marais na wabunge. Kwa upande wako miezi kama hii, maana kumekuwa na stori nyingi zikiwahusu watu wa siasa kwamba ikifika miezi kama hii wanahaha, wanatafuta waganga walipo, wataalamu kwa ajili ya kwenda kufanya mambo fulani fulani mradi kwenye uchaguzi wapate kushinda. Pengine ushaifanya kazi ya namna hiyo, au pengine hujawahi kufanya kabisa, au pengine hivyo vitu ni vitu ambavyo kwako ni ngumu sana ni kufanya.
Yani vitu kama hivyo, yani hususani ni dawa ni mvuto.
Sasa kuna zile story kwamba pengine mtu labda kafara, mara achinje ng'ombe, mara achinje mbuzi.
Hakuna kafara ya kuchinja. Kafara ya kuchinja yayo ni masuala mengine.
Kwa upande wako tiba, ushaifanya tiba ambayo mtu ikahusiana na masuala ya kafara ya kuchinja hata mbuzi?
Inategemea kuchinja mbuzi, inategemea kuchinja kuku, inategemea kuchinja ng'ombe.
Ila ushaifanya.
Lakini sio kafara ambao la kumzuru mtu. Unaona? Kuna watu wenyewe kuna wanatengeneza kwa sababu kafara lolote, ila kuna swala la kafara, kafara kama kafara. Unawezekana ukafanya kafara, yani hata wewe endapo umepatwa na tatizo ama tu mtu amepatwa na tatizo, bwana, tatizo hili natakiwa labda kuna ubaya ambao ulioupata wewe, yani ni mzito sana. Kwa hiyo hapa labda tupate labda kuku au tupate mbuzi achinjwe, ila kupata vifaa ambavyo vya kutengenezea. Inategemea na tatizo lake, lakini sio tatizo ambalo la kumzuru mtu tena sijui kufanyeje. Lakini inategemea na tatizo lake kama lipoje, anaumwa vipi, anafanyeje nyumbani kwake nini.
Sawa sawa.
Yani kwa masuala ya makafala haya ya kuchinja hizo mbuzi, ng'ombe, kuku, yanakujana kwenye kinga.
Sawa sawa.
Ndio maana yani yanakujana kwenye kinga. Kwa hiyo unapopata kinga, hiza ni kinga ya mwili, kinga labda ya mji, kinga labda ya watoto, naona, au sehemu za umma, ndapo kama mashuleni. Maana sasa hivi changamoto mashuleni, watoto wanaanguka, mara mtoto kaanguka, mara mtoto kafanya hivi shuleni, mara kafanya hivi shuleni.
Kwa hiyo ina maana hata pia kwenye upande wa ndugu zetu ambao wanafanya sanaa za uigizaji au wanamuziki, pia na wao wanakuwa wanatumia vitu kama hivyo kwa ajili ya kinga au kwa ajili ya kujiosha osha.
Kujiosha hata we mwenyewe kama unaona mambo hayaendi kidogo kwenye kusafisha nyota, watu kufanya wanafanya, kwa sababu kila mmoja na imani yake, kila mmoja na roho yake. Huwezi ukambishia huyu hawezi kufanya naye akafanya, unaweza ukambishia huyu anafanya naye asifanye.
Asifanye.
Lakini watu madawa ya kusafisha nyota, dawa za mvuto, yani mvuto wa biashara, mvuto wa kazini, dawa ni zipo na watu wanatengeneza vizuri.
Kwa upande wako ushai kutibu msanii yoyote au akaja msanii yoyote kwa ajili ya kutaka bana, mimi nataka nitoke kimuziki, ning'ae, nipate mashabiki wengi, nipate kuwa na jina?
Kwa upande wangu watu kwa kweli kuja wanakuja, lakini siwezi kukutajia nani na nani kafika hapa, kwa sababu kulingana kwa kila mmoja anakuja, hujui na huyu ndio mwema wako, huyu ndio mbaya wako, huwezi kujua. Siwezi kumtaja nani na nani kafika, sababu kulingana kwa kila mmoja anakuja na shida zake, na shida zake na mafanikio yake.
Ila wanafika. Sawa sawa. Pengine sasa, mtaalamu, la kumalizia kwa watazamaji wetu hapa ni lipi ambalo ungependa uwaachie?
La kama kuhusu
Lolote lile, pengine una ushauri kwa, lakini pia ningependa kuambia na vipi, kuna watu wanakwambia kwenye masuala ya uganga huko, yani masuala fulani ya kishirikina, wanakwambia tumeona pia kwenye makanisa watu wakiwaponda sana watu wa tiba za asili na kuwarushia maneno makali kabisa kwamba ni watu wasiofaa katika jamii na jamii kama jamii haistahili kuja kwenu kupata tiba. Una lipi juu ya hilo?
lile kutokana vile kwa kila mmoja anavutia biashara yake.
Mm.
Kila mmoja anavutia biashara yake na kila mmoja anavutia kwenye kazi yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu madawa asili, vitabu vya dini vimetolewa na Mungu, na madawa ambayo na haya naye binadamu pia nao wameelekezwa, wamepewa utaalamu na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia bwana mtoto wangu asiende kanisani kwa sababu kule wanatuponda sisi hatufai, fanyeje?
Mm.
Watoto wangu kama mimi wanaenda kanisani na mimi naye huduma natoa, na mimi mwenyewe hapa nilivyo, mimi mwenyewe nilivyo kanisani naye naenda, na huduma nyumbani natoa.
Mm. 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 Mm.
Naye kule wakiongea wanaongea, kila mmoja anaongea yanaongea ya kwake.
Ya kwake. Mm.
Na ushirikina jamani, ushirikina upo, lakini sio kwetu sisi ambao watoa huduma.
Mm.
Sisi ni watoa huduma, yani hatufanyi ambavyo vitu ambavyo vya kishirikina vya kumzuru mtu.
Ndio. Lakini pia kuna hili jingine ambalo linazunguka sana kwa sasa hivi, pia hata kuna baadhi ya waumini wenyewe wameshtuka kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanajihusisha na masuala ya kishirikina kwa ajili ya kuwavuta zaidi waumini wao. Pengine ushawahi kusikia kesi yoyote, pengine hata mchungaji tu katoka kaja kubana, mimi na shida hii nataka nijaze kanisa hivi na vile. Washawahi kuja?
Imani hiyo wachungaji kwenda kwa wataalamu waweza kuongezea wingi wa waumini.
Mm.
Uwezekano huo upo, nao wanakuja kuongezea waumini.
Mm.
Kweli kuna makanisa mengine inaweza toka kinajengwa kigango kina waumini wawili watatu.
Mm.
Naenda kwa sababu gani? Hii ni kanisa, ni jambo la Mungu, lakini kwa nini watu hawalitokei moyo kumhofia hata Mungu?
Mm.
Hawaendi kanisani wala hawaendi msikitini. Kweli wanaenda kwa wataalamu ila kupata mvuto, ila ule mvuto wa kuwapa moyo watu binadamu, jamani, kweli imani iendelee hapa kwetu Tanzania au kwenye maeneo yote imani itawale.
Mm. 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 Sasa kuna watu ambao wanazungumzia vibaya kwamba nia na mazumuni kwa ajili ya kuwavuta wapate pesa zaidi makanisani mwao.
Kuvuta kupata pesa kwa kila mmoja anavutia kazi yake, kwa sababu na zile pesa, kwani hata kama wakipata pesa, zile pesa zinakuwa za kwao, zile pesa si zinajenga jamii, za sadaka zinajenga, zinaongezea kujenga makanisa, zinaongezea kujenga kama ni misikiti.
Mm. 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 Okay. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mtaalam, lakini vile vile wacha niongee na watu hawa ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kwamba tuko na mtaalamu huyu hapa. Kama una changamoto yako yoyote, usisite kututafuta, namba tutaweka hapo kwenye skrini. Usisite kabisa kututafuta na sisi tutakufanikishia ukutane na mtaalamu bila shida yoyote. Nakushukuru sana kwa wale ambao walikuwa uko nami toka mwanzo, tumefika tamati. Kama una shauri, comment hapo chini ili mradi tupate kujua ujumbe umefika. Asanteni sana.